Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabu ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Ya Rabbi inna nas'aluka biasmaika al-a'zam al-ajalu an tashmitu al-a'da'i min adh-dhallati wa na'udhu billahi min ahli al-kufri wash-shirki was-sihri wad-dhalal. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, leo tumewaletea mada adhim sana ambayo itamsaidia mwanadamu ambaye ana matatizo ya kuinuliwa kiuchumi au mwili wake umeharibiwa, labda umetolewa bahati. Tukisema mwili umetolewa bahati, kwa maana mwili wake umekuwa umetiwa nuksi au mwili wake labda umetiwa mizigo. Kwa hiyo ile bahati aliyokuwa anayo katika maisha yake imemfanya aporomoke katika hali ya uchumi. Leo namzungumzia mtu ambaye uchumi wake umekufa na mwili wake tayari ulishauliwa. Kwa nini nimezungumza uchumi? Nimezungumza uchumi wake kwa sababu tayari kwa dalili ambazo anazoziona hakamati pesa, hakamati mali, hakamati nyumba, hakamati magari, hakamati chochote kile. Kwa hiyo nikasema kwamba insha Allah kuanzia Jumatatu hii ambayo imeanza juzi aweze kufika hapa ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu. Kuna dua maalum tumeiandaa. Dua hiyo itamfanya huyu ambaye uchumi wake na mwili wake umeharibiwa katika njia hizi ambazo nitazieleza kwa ufupi kabisa aweze kuja tukamfanyia dua maalum. Lakini wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali, uko Omani, uko Qatar, uko Ulaya, basi inshallah biidhnillahi tabaraka taala, kama tulivyosema kwamba dua hizi tunamfanyia mtu yoyote. Kwa hiyo una nafasi ya kuweza kufika na wewe au kuja katika njia ya WhatsApp. Kwanza tueleze kwa nini mwili wa mtu unaharibiwa au unapigwa katika njia za namna gani, au hii filosofa ya kuharibiwa kwa mwili ipo kitiba au haipo? Tunasema mtu kuharibiwa mwili au mwili kushuka daraja au mwili wakasema kama ulipata nuksi ipo, sawa eh? Fahiya allati takhsini linsan, binadamu yoyote yule ambaye kaumbwa katika dunia, sawa, atambue hili, ghaira iktisababi wala nadhar ila taa ila tali'i, kwamba ule mwili wake kadri siku zinavyokwenda, kadri siku zinavyosogea mbele, basi lisabati litaa, kwamba kuna watu ambao kazi yao kutizama mwili ule au kuangalia maisha yake yako vipi, aidha atafanikiwa au hajafanikiwa. Bal lihudhuru hayatin, ndo hapo wanahudhurisha wale wachawi hayatin, kuna vitu wanahudhurisha ndani ya mwili wake. Hadha idh kunna nufusu bijawahiri, kwa hiyo nafsi yake na mwili wake huwa vinabadilika kwa kadri vile ambavyo yule mtu alikusudia ubaya katika ule mwili wa mwanadamu. Biljismi, kwa kutumia mwili. Ukisema kwa kutumia mwili biljismi, mwili wake anaweza akauharibu kutumia chale, akauharibu kuufunga kutumia majini, akauharibu kuufunga ili mradi ampe kifungo asipate pesa. Kwa hiyo wa biljismi na kutumia mwili mukhtalifatan bil amahia liannahu buhuri wadaa Allahu ta'ala. Kwa hiyo mwili wake ule ambao umekufa haujainuka kiuchumi, au uchumi wake umekufa, au fedha hana, au mali hana, basi huyu lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Kwa ndio maana nikasema kwamba wewe ambaye unasumbuliwa na uchumi, unasumbuliwa na mitihani ya pesa, kadhi, mitihani mbalimbali, njoo, kuna visomo maalum tumeviandaa kuanzia Jumatatu. Tutafungua ofisi kuanzia asubuhi mpaka saa 11 jioni. Unaweza kufika wewe na familia yako, unaweza kufika wewe na watoto wako, unaweza wewe mwenyewe ambaye umeangalia klipu hii unaweza kufika biidhnillahi hapa Magogo Matatu Vikindu, insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa ma'sumatin qadratun ala al-insan, kwa sababu kila mtu ana kudura yake ambayo Mungu aliyemwekea katika kipato cha maisha. Kuna aliyeambiwa atapata kingi, kuna aliyeambiwa atapata kidogo, kuna yule ambaye kaambiwa kwamba wewe utakadiriwa namna kadhaa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini walitau bilhawariqi biquwatin wa aimatin, lakini mtu anatupiwa mizigo, anatupiwa mambo, anatupiwa uchawi, anatupiwa nuksi, basi bilhawariqi vinakuwa vinaingia ndani ya mwili wake biquwati wa hamiyati wa takhilu ghairin mawjudihi. Kwa hiyo ile neema ambayo ipo ndani ya mwili wake inakwenda kutolewa na vile vitu ambavyo tayari ametupiwa binadamu ule katika mwili wake, fi ghairihim an-nufusi, ndo mfano vinamharibu nafsi yake, sawa kama adaa al-i'raqu ma fihi, na vinaweza kuangamiza katika hali ya uchumi, katika hali ya pesa, katika hali ya riksi ambazo tayari anazipata katika njia mbalimbali. Kama huwa haqqun, na kweli inakuwa kweli kabisa, yani mtu anapoletewa mwili wake unapoharibiwa, mwili wake unapokufa, ina maana tayari uchumi na mambo mengine huwa yanaondoka katika hali ya aina mbalimbali. Wa imma kunna innaha mutahadda bil amahiyya fala shakka annaha ma dhalika al-ittihadi fil amma, lakini hakuna shaka kwamba je, mwili wa mtu ukiwa hauna dhari tena, wanasema vijana, hauna bahati tena, ushakufa, kila unalolifanya wewe unaliona haliendi, mikosi ya ndoa, mikosi ya kazi, mikosi ya kila kitu hakiendi. Je, uache tu mwili wako hivyo hivyo kwamba usiusafishe mwili wako, usiufanyie dua mwili wako, usiukoshe? Hasa tumeandaa dawa 17 za kuweza kumkosha mtu ambaye amekufa kiuchumi, aliyekuwa nje ana taratibu yake, na aliyekuwa ndani yeye afike mwenyewe hapa ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu. Kwa hiyo tumeandaa njia maalum bisababi alati walbadania. Hiyo ni sababu ya kurudisha ule mwili ambao umepigwa ala, yani umepigwa tunasema ala alayati albadania, ile mishare ya kichawi au mishare mibaya, wa sababi al-a'radhi an-nufusiyya, na sababu ya maradhi ambayo yakamwingia yakambadilisha katika hali ya uchumi, akawa hana uchumi tena. Fala yab'adhu aidan an takhassana billahi, basi sisi tutafanya jambo kubwa kuufanyia huo mwili wako ili mradi urudi katika hali kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'dhu al-anfus bimadhi in asi, baadhi ya nafsi zimekata tamaa sasa hivi katika maisha. Kuna baadhi ya watu tayari maisha washakata nayo tamaa. Hapa ninapozungumza kwamba hawana kazi, wana vyeti ndani, lakini kila siku wanakwenda kuomba kazi, nuksi zimewajaa. Wana kazi ya udalali, lakini udalali haufanyi kazi. Wamekwenda Omani, wamekwenda Qatar, wamekwenda Saudia, wamekwenda kutafuta maisha, lakini ule mwili kwa vile ushaharibiwa, kile wanachokipata hakikai. Wakisha kukipata kile kinatumika ovyo, na mpaka leo hawana viwanja, mpaka leo hawajajenga makwao, mpaka leo hawana chochote. Mtu amekwenda kufanya kazi miaka 5, miaka 10, miaka 30, ameenda amesafiri, yuko katika nchi mbalimbali, lakini wallahi alazim hana hata kile kibanda. Maana kile kibanda cha kusingiziwa hana. Anarudi sehemu ambayo alikuwa amerudi kutoka kutafuta maisha, lakini hana. Kwa hiyo mtu kama huyo tunamtaka sisi, wal a'radhu nafsiyya fala budda anna takhsini billah, tunamuomba Allah katika jambo hili limradi kwamba aweze kumtimizia yale mambo yake, bilqadari ala alitadi bil af'ali, kwa kudra yake Mwenyezi Mungu, basi iende na vitendo. Yani tunamuomba Allah kudra na vitendo, kwamba tunamwambia Rabbi, mtu huyu ametoka nchi fulani, labda mtu huyu yuko katika maeneo fulani, lakini wal ifradi al af'ali, mambo yake yameharibiwa na washirikina, mwili wake umeharibiwa, tunamsafisha mwili wake huyu kwa uwezo wa Allah. Hebu rudisha mali yake, rudisha mkewe, rudisha ndoa yake, rudisha mchumba wake, bil af'ali bitilka alhawariq, kuzitoa zile alhawariq ambazo kafanyiwa na wale washirikina. Lillahi alhamdu. Lakini jambo lingine pia, hadha kullaha idha kunna bi anna an-nufus jawahiri. Kwa nini tunazungumza kwamba mwili wa mtu unaweza kuharibiwa? Tunasema ndiyo, unaweza kuharibiwa kutumia vitu vya ubaya, kama kutumia hayo maji kama tulivyosema, tilka alquwwati almadhkuratu liannaha almadhra'atin mukhtalifati jaddi, kwa sababu vitu vinavyotumika katika kubadilisha mwili huwa vinakuwa ni vitu tofauti, aidha jicho kutizama, kumuona mtu kwa ubaya, au chawi kumfanyia au kumtupia au kuharibu tu mwili wa mtu, mtu akiamua tu kuharibu ule mwili wa mtu katika njia mbalimbali. Walihadha sirri, na hizi ndio siri kubwa, tajid shakhsan la yataabba nafsahu min takhsini fawaid hadha alalam. Hii ni elimu pana ambayo imejificha katika mwili wa mtu, kwa mtu wa kawaida ambaye hana ujuzi wa mambo haya hawezi kutambua, lakini kama sisi ambao Mungu ametupa elimu hizi tunaweza kutambua na tukaweza kujua kwamba mtu huyu amefikia gredi fulani, kwa hiyo gredi yake imeshuka, tupite njia gani, tumfanyie dua gani, tumpe mafusho gani, tumpe mafuta gani, tumpe dawa gani atumie, akogee maji ya aina gani, yaliyosomewa sura gani, ili mradi kwamba aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Wa minhum man yatab nafsahu, na kuna watu ambao wanapata tabu sana kwenye nafsi zao. Kuna watu leo wanalia, wako katika miji mbalimbali, Wanalia kwa sababu gani? Wanalia wamekwenda kule kwa lengo maalum, lakini lile lengo halitimii. Kwa hiyo mtu utajikuta anapata mashaka, anapata mitihani, anapata maradhi, hajui ya kumlilia. Pengine mashekhe katika mji ule kuwapata ni tabu na shida na mitihani, bali kwa tunakwambia la taab, usipate tabu. Hebu tujie katika njia ya WhatsApp, tuambie na mimi shekhe, mwili wangu nataka usafishwe. Kama watu wanakuja hapo ofisini, mimi niko mbali, lakini na mimi naomba unipatie njia ili mradi kusafisha. Tumesisitiza kwamba tutapokea watu 20 kwa siku hata 30, kwa sababu dua hii inakwenda kwa dakika 45. Kwa hiyo kila mtu tukitumia dakika 45 na mimi tutapata watu 10, watu 15 dua ya kusafisha mwili. Kwa hiyo wewe cha muhimu utafika katika njia gani? Kama unatokea labda Mbezi, Kimara, Mbagala, Tegeta, Mwenge, Kawe, panda gari mpaka Mbagala. Ukifika Mbagala, chukua gari la Kisemvule, sema nishusheni Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu, mwambie mwenye bodaboda, mpe shilingi 1000 tu, mwambie nipeleke kwa Sheikh Salum Damba nikapate dua ya kurudisha mwili wangu katika hali ya kawaida, dua ya kurudisha hadhi yangu, dua kurudisha mali zangu zilizopotea, uhai wangu, kurudisha mwili katika aina ambayo ipo biidhnillahi tabaraka taala. Wariayatu fayahsini min almatlubi almaksudi, dua hii itakwenda katika arriaya, riaya almaksudi, kwamba kumkusudia yeye, yani yule mhusika tutamtaja yeye, na ndio maana tukasema kwamba aje hapa ofisini kufanyiwa yeye wal maksud. Lakini mtu aliyekuwa mbali, la budda an qira'atu li ajli, tunaweza kuisoma kwa ajili yake, tukaisoma dua kwa ajili yake inshallah biidhnillahi tabaraka taala, litakhsini lahu almanafi'i. Hii dua ina manufaa tena kubwa mno, manufaa yake makubwa, ila shay'in, ila katika vitu mbalimbali, sawa. Wa minhum, na katika vitu ambavyo vya manufaa katika dua hii, man yakuna bimawasitul hali, kuirudisha ile hali yake ya mwanzo ile. Tunasema vijana, alikuwa nazari huyu, alikuwa na bahati huyu, lakini ile hali ya mwanzo ile ndo tunairudisha. Fala takinuha, basi itarudi katika hali ya aina mbalimbali. Wa insana, huyu mwanadamu, hadhihi san'atu thumma la yanfi'u fima mastadalla bidhalika, kwamba atizame. Hebu wewe jiangalie hapo, uliangalia channel yetu ya Nuru Cinema, ulikuwa katika maisha gani? Ulikuwa katika hali gani ya maisha? Ulikuwa unamiliki nini? Ulikuwa unamiliki labda ndoa ya aina gani? Ulikuwa una bahati gani? Ile bahati kama imekuondoka, nadhari alfaqr wal-i'tibaru, baada ya kuangalia, hebu tafakari, alafu zako ziweke vizuri. Lau atabara wa rajaa aqlahu, hebu irudishe akili yako vizuri. Wa tadmir alwaj'a sanaihu, jitizame uso wako vizuri. Kullama kana kadhalika alkitabahu ramadiya wanaja, je, uso wako leo una nuru? Ile nuru iliyokuweko katika uso wako iko wapi? Ipo au haipo? Imetoka au haijatoka? Sasa mimi nasema kama imetoka na unajua kama imetoka, basi insha Allah nafasi ni yako. Hadhihi sanaatu haqiqatu wala shaka fi dhalika anna thibatiha min dhururi, hakuna shaka kwamba lile tutakalokufanyia. Fika mapema. Lana tumeanza na watu watano, leo tumechukua watu 10. Kesho inshallah tunaomba watu wafike mapema hapa Magogo Matatu katika kufanyiwa dua hii. Lakini wale wa nje ambao wanaishi katika nchi mbalimbali, na wao wana nafasi yao kuanzia saa 11 mpaka saa 12, na wao wanafanyiwa dua kama ile. Almaqsudu tulghaya, kutumia jina lao biidhnillahi tabaraka taala. Tunawakaribisha katika dua hii ya kumuinua mtu kiuchumi, kumuinua mtu katika mali, kumuinua mtu katika ndoa, kumuinua mtu katika biashara yake, kumuinua mtu katika utafutaji wake wa mali. Afike hapa Vikino Magogo Matatu, Sheikh Salum Damba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.